Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, bana, taarifa ni nyingi na wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye wameingia rasmi mazoezini leo wakiwa na meneja mkuu kwa maana kocha wa klabu ya Simba pale Dimitar Pantev. Mwamba huyo hapo Dimitar Pantev pamoja na Baiko Simeonov ambaye ni msaidizi wake na Selemani Matola. Kikosi kimeingia mazoezini mara baada ya mapumziko ya siku kadhaa sasa kwa ajili ya kwenda kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ajili ya kwenda kujifua. Sasa wakati Simba ameingia mazoezini, kocha amevutiwa sana na mazoezi ya Simba, ameona vipaji kweli kweli, na hivi ninavyokuambia nimepita pale Bunju pale kwenda kushuhudia kwa uchache sana kinachoendelea, ingawa hauruhusiwi kwa mbali, unatakiwa uone. Kocha alikuwa anajaribu kuangalia vipaji, anajaribu kuangalia wachezaji ambao wana kasi, vijana ambao wana uwezo wa kuweza ku engage haraka zaidi na mfumo wake, mifumo ambayo anapenda kuitumia, mifumo ya kushambulia, high pressing, tight marking, namna ambavyo anashambulia kwa kasi ya ajabu sana. Sasa tayari ameanza kuangalia wachezaji wake, ingawa baadhi ya wachezaji wako katika timu, majukumu ya timu ya taifa, lakini ukubwa wa kikosi ya Simba kipo pale Bunju, na kwamba anajiandaa kwa ajili ya mechi yake dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya pale Eswatini, ambapo ni tarehe 25 ndio mechi ya Simba. Kwanza tarehe 17 wataenda kucheza kule, wakishatoka tarehe 17, tarehe 25 itakuwepo mechi ya hapa nyumbani. Sasa moja ya story ni kwamba kulikuwepo na majeraha, wachezaji kadhaa walikuwa majeruhi pale. Moja ya wachezaji ni pamoja na Mohamed Bajaber Starboy, ambaye Starboy yeye alipata majeraha, tuliambiwa atakaa nje kwa wiki 4, na watu wamekuwa wakiuliza sana maswali mengi. Vipi Starboy Bajaber? Bana, Bajaber hali yake imeimarika, na kwa taarifa nilizonazo na namna ambavyo nimeanza kumuona mwamba ameanza kufanya mazoezi. Ameanza kufanya mazoezi na yeye, na very soon as possible chuma kitaingia barabarani kwa ajili ya kuanza kazi. Nimemwona akiwa anafanya mazoezi, anakaziwa kweli kweli kwenye mazoezi ya kukimbia, kuzunguka zunguka pale na vitu kama hivyo, kuzunguka uwanja na vitu kama hivyo. Inaonekana tayari ameanza kuingiza energy kwenye mwili wake tayari, physical imeanza kukaa sawa, kwa maana physicality kuwekwa vizuri. Lakini pia mwingine ni Musa Pinpin Camara ambaye pia alipata majeraha kwenye mechi iliyopita, unakumbuka, na hatimaye sasa Musa Pinpin Camara chuma hicho kimeanza naye kujifua, kwa maana kipo tayari kwa ajili ya kuwakabili pengine Nsingizini Hotspurs kwa namna ambavyo nimeona mazoezini wanavyoendelea pale. Kwa hiyo bana, Simba Sports Club anajifua na kocha anavutiwa sana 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 na wachezaji aliowakuta Simba. Anasema wanaendana na kasi yake, wanaendana na mifumo yake ambayo ameiweka, na wanaendana na kile ambacho amekipanga, kwa maana kushambulia sana, yani kwa maana kuwa juu muda wote, kufanya high pressing, ile tight marking, kutokuachia nafasi wapinzani, kucheza ile possession game, kwa maana kupossess, kumiliki zaidi kama ambavyo walikuwa wanafanya pale kuna kikosi cha timu ya Gaborone United. So amewaona wachezaji wana uwezo mkubwa sana, wanampa kitu ambacho anakihitaji mazoezini, ingawa bado ana muda wa kutosha kwa ajili ya kuendelea kujifua. Kumbuka timu iko mapumzikoni kwa sasa, na michuano hii ya kombe la dunia inawapa nafasi pia makocha kuweza kuona namna gani wachezaji wake wanaweza kuimprove, na yeye pia kuweza kuinject haraka sana mifumo yake pale ambapo inahitajika, lakini pia kuangalia pia chemistry, kwa maana patterns, nani katika eneo la kiungo na nani wanafiti, nani katika eneo la ushambuliaji pia wanafiti, na nani katika eneo la fullback wanafiti, na katika eneo la central defenders wanafiti. Kwa hiyo ile kazi ambayo anaifanya, lakini amevutiwa sana, ingawa kwa sasa hataki kuzungumzia. Kocha anasema ni mapema sana kuweza kuanza kuzungumzia kwa sababu bado anajenga na bado anajaribu kuangalia haraka haraka namna gani anaweza akafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna maswali yalikuwa mengi sana. Watu wameniuliza maswali kwamba vipi bana kuhusiana na Bajaber Starboy, vipi kuhusiana na Musa Pinpin Camara, vipi kuhusiana na Brother Hamza? Hamza bado, lakini ukiangalia kwa Pinpin Camara mambo yanakwenda sawa. Lakini pia ukiangalia kwa mtaalamu mwamba Mohamed Bajaber Starboy very soon anaingia. Kuna watu bana wanafanya balaa. Ameona kuna watu wanafanya balaa. Unajua kocha aliongea kwamba safu ya ushambuliaji ndio iliyomhukumu timu yake Gaborone United. Alisema kwamba alikuwa na kikosi kizuri kikubwa kilichokuwa kinafanya vizuri sana na nini, na alionyesha uwezo mkubwa sana kuanzia uwanja wake kule nyumbani Gaborone United dhidi ya Simba, akaja akaonyesha uwezo mkubwa sana dhidi ya Simba pale katika uwanja wa Mkapa, kwa maana alipossess, alifanya kila kitu, alipiga pasi nyingi na on target zilikuwa nyingi, off target zilikuwa nyingi sana, high pressing. Lakini kilichowahukumu wao ilikuwa ni katika eneo la ushambuliaji, kwamba wafungaji wake, wafumaniaji nyavu hawakuwa katika wakati mzuri wa kuweza kufunga, na ni changamoto ambayo huwa inamkabili sana pia pale anapokutana na timu ngumu ambayo ina defense imara. Lakini anasema kwa upande wa Simba, tangu alivyowatazama kwa mechi zake zilizopita zile, anaona ni timu ambayo ina maforward wazuri, wamekosa tu linkage, kwa maana link up kati ya eneo la playmaker, kwa maana viungo na mawinga ambao kazi yao wao ni kupenyeza tu kwa maforward. So hiki ambacho kinafanyika kwa sasa ni kutengeneza muunganiko ulio bora kati ya Jean Charles Ahoua, baadaye Neo Maema, baadaye Morris Abraham, baadaye kina Joshua Mutale, baadaye kina Mpanzu, kina Kibu, wote hao waweze kuhakikisha wakipata nafasi ya kucheza wanawalisha zaidi maforward, na hicho ndicho ambacho anakipenda. Anapenda sana kutumia mfumo wa kasi 4-3-3, 4-2-3-1, lakini pia ana 4-4-2 pale ambapo timu ikiwa kwenye shape ya kutengeneza mashambulizi pia pale anatumia endapo anakutana na timu ambayo inacheza sana low block, anapenda sana kushambulia. So anazungumza uzuri kwamba kikosi kiko vizuri na ni imara sana. Anaona wazi kwamba kuna nchi ya ahadi wanaiona, kuna namna ambavyo Simba wanafika pia huko mbele. Kwa hiyo nijaribu kuweza kusogezea hapa namna ambavyo mazoezi yanaendelea. Musa Pinpin Camara is doing well, lakini pia mtaalamu Mohamed Bajaber Starboy, he is doing well. Very soon huenda tukaanza kumshuhudia kwenye pitch kwa sababu uwezo huo wanao wa kuanza kucheza, ingawa bado anatakiwa muda mchache sana tu aweze kurecover kwa maana kuanza kuingia kwenye timu kwa ujumla, kwa maana kufanya mazoezi na timu kwa ujumla, alafu aanze kupata ile momentum, aanze kupata ile match fitness, kwa maana fitness level yake irejee, na fitness level yake ikirejea, basi anakuwa katika wakati mzuri sana. So hicho ndicho ambacho nimejaribu kukuambia kwa siku hii ya leo. Endelea hapo kuniandikia maoni yako kwa kile ambacho unakiamini, kipi ambacho unakiona, ndondoshe comment yako hapo chini, mimi nitakuwa napita nazo kwa uzuri kweli kweli, kwa sababu niko kwa ajili ya kukupa updates na niko kwa ajili ya kukupa taarifa muhimu kweli kweli. Kwa upande wa Simba Sports Club, wao wataanza na Nsingizini Hotspurs. Kuna mtu alikuwa ananiambia vipi kuhusiana na kocha atasimama kwenye benchi na lini atakuwa kocha mkuu? Ba taarifa ninazo hapa kwamba Simba wanafanya mchakato haraka sana kocha apate kozi ya refresher, na refresher course inafanyika hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo anaweza akafanya hapa hapa Tanzania ama akaenda akaifanya nje, lakini zaidi anapaswa kuifanya kwa sababu hapa hapa Tanzania kuna baadhi ya makocha nao wanaisubiria muda ufike, tarehe ifike. Nilikuwa najaribu kuchunguza na kufuatilia, nimeambiwa kwamba hiyo refresher ni kozi ambayo TFF wanaitoa, wataalamu wanakuja hapo, so ataifanya refresher course ndani ya muda mfupi tu. Akishaifanya ile refresher course, kocha tayari atakuwa na ile CAF Pro License ambayo itamfanya yeye kuwa head coach. Kwa sasa ni meneja mkuu ambaye yeye ndo anasimamia na kuratibu shughuli zote kwenye benchi la ufundi. Lakini sasa ana nafasi ya kukaa kwenye bench, ila hana nafasi ya kusimama full time, kwa maana dakika 90 akawa anatoa maelekezo pale. Yeye anatakiwa tu asimame muda fulani, anatoa maelekezo, arudi zake anakaa, lakini hawezi akakaa ile akasimama ile moja kwa moja kama ambavyo wanafanya makocha wakuu, ambapo Matola sasa hivi ndo amepewa hilo jukumu. Sasa nimeambiwa muda mfupi sana TFF watafika na ile kozi itafika, refresher course, ambapo kocha wa Simba naye atapata nafasi ya kwenda kuweza kujibrush pale na kisha anapewa hiyo nafasi. Na Simba amempa mkataba wa miaka 2 kwa sababu anamwamini na wanajua kuna kitu kikubwa sana anacho, anaweza akawafikisha nchi ya ahadi, kwa sababu ni kocha mwenye maarifa makubwa sana when it comes katika eneo la kucheza mpira, na ana uwezo wa kuirudisha ile Simba Lunyasi ya kina Patrick Aussems, ya kina Pierre Lechantre, ya kina Steven van der Broek. Anataka kuirudisha ile Simba kwa sababu Simba ukimwacha Pierre Lechantre pamoja na Steven van der Broek na kina Didier Gomes da Rosa, Simba ilipotea kabisa kwenye asili yake ya uchezaji. Piga pasi nyingi sana Lunyasi, alafu kukimbia sana, kupossess. Simba alipotea, walikuwa wanapiga pasi mbili, pasi tatu. Aliokuja kuharibu mfumo kabisa kabla Robertinho. Robertinho alikuwa anacheza direct football, kwa maana alikuwa anashambulia zaidi na alikuwa yuko too direct, pasi moja, pasi mbili, pasi tatu amefika. Alipofika Benchika ndo akaharibu kabisa mfumo wa Simba, ikawa anapigwa mpira ambalo halieleweki, yani mpira mgumu sana. Lakini alipokuja Fadlu Davids kidogo akaanza kurejea kwenye ile falsafa ya Simba, mpira lunyasi. Lakini alipoingia Chuma sasa, mtaalamu mwamba kweli kweli, mwamba mtu wa maana huyu hapa ambaye bado hajaanza kuonekana. Huyu alionekana kwenye mechi ya Gaborone United, anapenda sana kucheza ule mfumo ambao Simba anapenda, kukimbia sana na mpira, kupiga sana pasi, mawinga kutembea sana, viungo kupanda juu wote, mabeki kusogea, yani anapenda sana kushambulia huku akiwa anaamini katika eneo lake la kiungo amejiimarisha sana. So anashambulia alafu anaacha milango wazi. So ule mpira wa Simba uko kwenye ubongo wake na watu wengi wanaamini kwamba very soon Simba itarejesha makali yake na watarejesha mataji. Na of course ni winning title manager, kwa maana kocha ambaye yeye ni makombe ndo akili yake kubwa inawaza.
Akiwa Victoria United ya pale Cameroon amewapandisha na akawapa ubingwa, akaenda Orapa pale akawapeleka group stage ya CAF Confederation. Ametoka hapo akawapa Gaborone United ubingwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye anawaza zaidi ubingwa na mpira anaopiga ni mwingi sana. So tusubiri kuanza kuona ile pira lunyasi, pira linalokimbia kweli kweli, pira tatu na vitu kama hivyo. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele, tuko nawe.
Crazy Rocket now available on PMBet.